Toka misingi ya ulimwengu huu, yapo mambo mengi yamekwisha tokea na wengi wetu tumebaki midomo wazi, tumebaki tukishangaa kwa maajabu na vitu tunavyovitazama vya kustaajabisha na vitu ambavyo vimesababisha wengi wetu kukosa majibu juu ya kile tunachokitazama na kile tunachoambiwa. Ulimwengu una mengi ya kustajabisha. Ulimwengu una mengi yasiyojulikana. Ndiyo, kunayo mambo mengi ya ajabu, huenda umeyasikia, unaweza usiamini. Lakini hii leo naenda kukuletea watu wa ajabu kabisa waliovunja rekodi ya ulimwengu huu kwa maajabu walionayo, na rekodi hizo kuandikwa na kurekodiwa katika kitabu cha historia ya dunia kinachojulikana kama Guinness Book Record. Mimi ni Emmanuel Daniel na hii ni Serengeti TV na serengetitv.com. Haya ni maajabu ambayo yamewastaajabisha wengi na kuwaacha wengi mdomo wazi, na ndio maana yameweza kuandikwa katika kitabu cha historia ya rekodi ya dunia. Sawa, unaweza usiamini, ukawa na maswali mengi juu ya nini nimekuandalia leo hii. Hii leo naenda kukufafanulia kiundani zaidi juu ya watu wa ajabu waliovunja rekodi ya dunia kwa maajabu yao ya kustajabisha. Sawa, siku ya leo wacha nifungue ukurasa wa kwanza kabisa wa kitabu hichi nilichokishikilia mkononi. Kitabu hichi ni kitabu kizuri, na nilipokifunua nimebaki mdomo wazi kwa yale niliyoyakuta na kwa yale niliyoyasoma humu ndani. Naam, si kitabu kingine, ni kitabu cha historia ya dunia kinachojulikana kama Guinness Book Record. Watu wa ajabu waliovunja rekodi ya dunia. Naam. Namba 1. Mwanamke mwenye kucha ndefu zaidi duniani. Tunawaona wanawake wengi wakifuga kucha, wengi wao wakidai ni urembo. Naam, lakini hii inaweza ikakustajabisha. Ni mwanamke mwenye kucha ndefu zaidi duniani aliyevunja rekodi kwa urefu wa kucha zake. Naam, huyu ni mwanadada mmoja tu anaitwa Raymond. Na mwaka 2008 alivunja rekodi hiyo kwa kuwa na kucha ndefu zaidi duniani, na anasema alianza kuzifuga kucha hizo mnamo mwaka 1979 na urefu wa kucha zake ni futi 28 na inchi 4 katika mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Ni maajabu sana kwa kucha hizo na kwa namna zilivyo ndefu, na kitabu hichi kimeyafunua mengi juu ya kucha hizo. Naam. Namba 2. Binadamu mwenye ulimi mrefu kuliko wote duniani. Na wengi wetu tumezoea na tunadai kwamba kinyonga ndiye mnyama mwenye ulimi mrefu, lakini hii leo tunaenda kumfahamu binadamu mwenye ulimi mrefu ambao ni wa kustajabisha na umesababisha kulingana na urefu wake kuingia katika kitabu cha Guinness Book Record. Na huyu ni kijana mdogo tu anayejulikana kwa Nick Stable ambaye anatokea huko katika nchi ya California na anajulikana kwa jina la Thilk, jina la utani ambalo wengi wao wanamtania. Alivunja rekodi ya kuwa na ulimi mrefu mwaka 2012 ambaye alijulikana akiwa na ulimi wenye sentimita 10.10 ambao uliwastaajabisha wengi na wengi wao walibaki mdomo wazi. Naam, haya ni maajabu na ni maajabu ya kustajabisha. Sikuishia hapo, endelea kufunua kitabu hichi cha Guinness Book Record. Namba 3. Ni mtu mrefu kuliko wote na zaidi duniani. Huyu ni kijana anaitwa Mark Curion mwenye umri wa miaka 18. Binti huyu anatokea katika nchi ya Marekani. Alivunja rekodi ya kuwa mwanadamu mrefu zaidi mwaka 2021.
Ni mwanadamu mwenye urefu wa futi 6 na inchi 10 na hasa miguu yake ikichukua 60% ya urefu wa mwili wake. Unaweza ukamtazama mwanadada huyo alivyo mrefu. Naam, ni jambo la kustajabisha. Nambari 4. Mtu mwenye nywele nyingi duniani. Inaweza ikakusikitisha, pengine ukabaki mdomo wazi, lakini hii leo naenda kufafanulia na kukuletea mtu mwenye nywele nyingi duniani aliyevunja rekodi na hata kuingia katika kitabu cha rekodi ya maajabu ulimwenguni. Huyu ni mwanadada anayejulikana kwa jina ni Kasha Patel kutokea nchi ya India. Na mwaka 2018 alivunja rekodi hiyo kwa kuwa na nywele ndefu zenye futi 5 na inchi 7. Naam. Nambari 5. Mtu mwenye uwezo wa kunasa vyuma. Naam, wengi wetu tumezoea kwamba sumaku ndiyo yenye uwezo wa kunasa chuma, lakini hii leo inasikitisha muona kijana mdogo anayejulikana kwa jina Dabon Jablanovic mwenye uwezo wa kunasa vitu vyenye chuma. Anatokea katika nchi ya Serbia. Alivunja rekodi mwaka 2016 kwa kunasa vijiko 79 mwilini mwake. Na wengi wao wanamuita Magnetic Man au mtu sumaku. Wengi wao wanapenda kumtania hivyo. Mpaka sasa haijajulikana sababu ni nini kwa kijana huyo kunasa vitu kama vijiko na chuma. Lakini hii nayo imewastaajabisha wengi na kuingia katika kitabu cha historia ya maajabu ya ulimwengu. Na tumalizie kwa mtu aliyetengeneza kofia ndefu ulimwenguni. Na huyu sio mwingine ni Oldon Ozal. Alitokea katika nchi ya United States of America. Alitengeneza kofia yenye urefu wa futi 15 na inchi 9 na alitakiwa kutembea umbali wa mita 10 ili kuleta uthibitisho na kuchukua nafasi hiyo ya utengenezaji wa kofia ndefu ulimwenguni. Naam, alitengeneza kofia hiyo na alifanikiwa kutembea umbali wa mita 10 na Oldon Ozal akafanikiwa kuwa wa kwanza kutengeneza kofia ndefu kuliko zote ulimwenguni. Na hayo ni baadhi tu ya maajabu yaliyojitokeza na kuingia katika kitabu cha maajabu ya dunia. Shukrani sana kwa wewe ambao umenisikiliza, na ili uendelee kupata stori zetu nzuri zenye kuburudisha, ungana nasi kwa kugusa alama ya kengele na kusubscribe ili uendelee kufahamu mengi na kupata habari nyingi nzuri zenye kuburudisha kutoka Serengeti TV na serengetitv.com. Ulikuwa nami Prince Emma. Bye bye.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.